Serikali imetoa onyo kwa waganga wafawidhi kuhakikisha inapima magonjwa yanayoainishwa kwenye fomu za wanafunzi wanaojiunga na shule za bweni ili kudhibiti ugonjwa huo. Haya yamesemwa Machi 20 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akizindua dawa za kifua kikuu ambazo zitatumika kwa watoto walio na umri chini ya miaka 14.
Ili kupata dozi sahihi. Aidha, dawa hizi za watoto nafurahi kuwafahamisha kwamba tayari zimewasili nchini kwetu na tumeanza kuzisambaza kwenda mikoani na katika halmashauri zote nchini. Vile vile tayari miongozo ya matibabu imeshafanyiwa marekebisho sambamba na kutoa mafunzo kwa watoa huduma. Kwa hiyo napenda kuwataka na kuwakumbusha watumishi wote wa vituo vya afya kuwapatia watoto matibabu sahihi ya dawa za kifua kikuu, ikiwemo dawa sahihi za watoto za TB na sio dawa za watu wazima kama baadhi yao walivyozoea kuwapa. Dawa za watu wazima zitolewe tu kwa watoto walio na uzito wa kilogramu 25 au zaidi. Kwa dawa za watoto, pale ambapo mtoto, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu mtoto ni mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 28, lakini hii tunazungumzia watoto chini ya miaka 5, kuna watoto wengine vibonge. Kwa hiyo pale mtoto mwenye kilo zaidi ya 25 au zaidi anaweza akapewa dawa za watu wazima.
Naye mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema matibabu ya kifua kikuu ni ya muda mrefu, lakini pia ni muhimu kwa mgonjwa akianza matibabu hayo ahakikishe anamaliza ule muda wote ambao anatakiwa awe kwenye matibabu, na hiyo ndiyo inahakikisha serikali kwa kutoa matibabu ipasavyo.
Matibabu yake kwa bahati mbaya ni ya muda mrefu, lakini ni muhimu sana mtu akianza tiba za ugonjwa huu wa kifua kikuu kuhakikisha kwamba anamalizia ule muda wote ambao anatakiwa awe kwenye matibabu ya kifua kikuu, kwa sababu hiyo ndio itatuthibitishia kwamba tutapata ile nafuu ambayo tunataka. Kwa hiyo Mama Salome, umalizie dozi yako vizuri kwa kipindi chote utakachoshauriwa na watu wa tiba.
Naye mkazi wa Kinyerezi Pendo Jeremia ametoa ushuhuda wa mtoto wake wa miaka 3 alivyoanza kuugua ugonjwa wa TB.
Alikuwa na uzito kiasi gani? Nikamwambia kwa kweli uzito wa mwanangu umepungua, mimi ndio mama yake mzazi najua jinsi alivyokuwa anaendelea, lakini kwa sasa hivi amepungua. Alafu na homa za mara kwa mara haziishi, kukohoa kwenyewe hakuishi, pamoja na kumpa antibiotic. Wakasema sasa kapiga x-ray, kapiga x-ray, wakasema wana suspect TB. Kwa mimi nikaona kama amesuspect kwenye x-ray, ni vizuri tu tukamwanzishia dozi kwa ajili ya kuokoa maisha yake, maana kama na dalili zenyewe zipo zote, ni vizuri tuanze dozi tu. Kwa hiyo tulimwanzisha dozi mnamo tarehe 9 mwezi wa pili. Kwa tangu aanze zile dozi, homa za mara kwa mara hamna, wala kukohoa mara kwa mara hapana. Na kucheza anacheza vizuri na kula anakula vizuri. Kwa natoa wito kwa Watanzania wenzangu na wamama wenzangu tunaokaa na watoto, pindi utakapogundua mwanao afya yake sio nzuri, homa za mara kwa mara pamoja na kumtibia maradhi mengine na kumpa antibiotic, anaendelea na kuwa na kikohozi na homa za mara kwa mara, ni vizuri ukapima hiki kifua, kwa sababu matibabu ya kifua kikuu hayalipiwi, na wala kusema kwamba gharama za kwenda hospitali nitapima kivipi. Hapana, matibabu ya kulipia na tunapata dawa bure, matibabu, vipimo bure. Kwani wewe.